Wa TZ ndio watu wenye wako na akili. Mtu mwenye hata akikosewa anaomba msamaha. Amekosa anaomba msamaha. Akitaka kitu yako anaomba msamaha. Anakuomba kwa unyenyekevu. Na ndio kwa maana unaona hata wa TZ mtu akienda kukatia dem, dem amkatai. Badala ya kutusi dem, anaimbia dem nyimbo tamu. Anaimbia dem, sura yako ya upole yamenivutia, seputwiga mwenda pole. Watanzania wamezoea vitu soft soft, si Kenya kama Kenya. Kenya dem akikataa, Mkenya anaenda anaimbia dem ati unakataa kuwa demi yangu, naenda kwa waganga na kuroga unakufa. Tunakuja kwa mazishi yako kukula na kukunywa, tukicheki ukizikwa. Unaringaga una nini? Sura mbaya hata kuliko mbuzi. Taka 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 taka. Hii ni tabia wa Kenya. Mkenya ukimkataa anataka kilazima. Ndio kwa maana Ogolla alikataa Ruto, wametaka kilazima. Sisi tunataka muishi kama wa TZ. MTZ hata ukimwacha anakuimbia wimbo yenye inakupea motivation ya kuendelea na maisha. MTZ ni watu ambayo wako na akili timamu sana. MTZ ukiwachana na yeye, badala ya kuroge akuue, anakuimbia wimbo mzuri, wimbo mzuri sana, yenye wimbo yenye hata bibi akisikia anarudi. Wimbo unapata MTZ, bibi akimwacha anaanza kuimba ati ninaye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo na uliniwacha chochoro bila hata godoro. Unasikia wimbo tamu, lakini Mkenya ukiwacha ati baby ning'ang'anie nishikilie, na unang'ang'aniwa na mwenye anang'ang'aniwa, sura ni mbaya kama ya ndovu. Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, nataka kukondoa hii serikali yako. Wewe juzi tumeona Kuria wameanguka na ndege, kumbe ile ilikuwa ni setup. Kuria anaamuka tu na ndege, ndege iko hapa 1 feet ahead hapa. Kuria anarudi anakaa chini, alafu inatangazwa kwa Royal Media zote ati Kuria ameanguka na ndege. Kumbe mlikuwa mnajua kuna ndege itaanguka. My friend, rudisheni wenye walianguka na ile ndege ya Kuria. Alikuwa nani? Murkomen. Rudisheni Murkomen kwa ndege, apelekwe pale juu mahali Ogolla ametoka, arudi akianguka akiwa uhai. Walai mama yangu na ingia UDA. Kwa sababu hakuna venye mnaweza kudanganya ati Murkomen ameanguka na ndege na wote wako uhai. Mtu anakuja kana anacheka hivi, ati tumetoka accident, tumeanguka na ndege. Na mtu ametoka hapa hapa. Hapa hata Masai anaruka tu hivi na amefika. Ati Murkomen ameanguka na ndege. Tunaomba serikali, tunataka kuamini Ogolla amekufa. Rudisha Murkomen juu mahali Ogolla ametoka, anguke na ndege. Akipona tutakubali Ogolla amekufa kwa njia ya Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema sisi Wajaluo tumedhulumiwa. Wakati wa kura, wakati wa 2020, 2017 tumepoteza nani wa IEBC, alikuwa anaitwa nani huyu Mjaluo? Msando. Msando ndio huyo akatengenezwa supu, watu wakaingia kwa serikali. Juzi William Samoei Ruto amesema Ogolla ndiye alinizuia kwa kiti, lakini ndio huyu hapa nimemsamea. Umemsamea na ndio huyu ni supu. Amekuwa supu na umemsamea. Kwa hivyo sisi tunaomba Ogolla, mahali unaenda, ombea Raila Amolo Odinga nafasi. Raila Amolo Odinga mahali yako, aombe Ogolla aingie mbinguni vizuri. Na ukishafika mbinguni, umejua mwenye amefika mbinguni anaongea na Mungu direct. Ongea na Mungu. Wakati hao wenye wameua ndani Ogolla wamelala kama wameangalia hivi, Mungu anawaita haraka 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 haraka, waende mbinguni wakufuate. Hii Kenya kuna kupembelezana. Umejua Mungu wa siku hizi pia ni Mungu mwenye anavaa kinyasa. Ukimuomba saa hii jioni asa kujibu. Wewe ukishafika mbinguni, ongea na Mungu. Ambia Mungu, hao ndio wameniua. Wachukue. Mungu wa time wakati wamelala wakiangalia juu hivi, unawaita, unawaita, unawaita. Na wakati wanaitwa, Chebukati pia aitwe.